Yesu Kristo anasemaje? Tusome Luka 8 mstari wa 50. Anasema, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye atapona. Tangu mwanzo Yairo anamwamini Yesu Kristo, amemwomba Yesu Kristo kwamba mwanaye yu karibu kufa, aende kwake akamponye. Lakini wakiwa njiani wanaenda na Yesu Kristo, mtu anatoka nyumbani kwa Yairo anamwambia Yairo, binti yako amekwisha kufa. Wakati Yairo anamwamini Yesu Kristo, alipoanza tu kumwamini Yesu Kristo, binti anakufa. Lakini sasa afanye nini? Anaanza kumwamini Yesu Kristo, anamtegemea Yesu Kristo, anamtumaini Yesu Kristo, binti anakufa. Watu wanamwambia sasa umwache Yesu Kristo aende, mwache mwalimu aende, twende tukazike. Yesu akamwambia, sikiliza Yairo, usiogope. Kama ulinisikia tangu mwanzo, wewe uliniomba mimi kwamba binti yako anaumwa, na mimi nikasema nitakwenda kumponya. Kama uliamini neno hili, endelea kuamini hivyo hivyo kwamba Yesu, mimi nimesema binti yako ataponywa. Kwa hiyo hata sasa amekufa, hutakiwi kubadilisha imani yako, ibaki vile vile. Shika hilo neno langu, hata kama amekufa, sema Yesu amesema mwanangu atapona. Yesu amesema kwamba atakuja kumponya mwanangu. Hata kama amekufa, endelea kuniamini. Yesu anasema. Unafikiri tunafundishwa nini? Wakati huo Yairo anaona, nikimtazama mwanangu amekufa, nikiwasikiliza wanadamu wanasema mwanangu amekwisha kufa, haiwezekani tena. Lakini nikimtazama Yesu Kristo anasema uliniamini, endelea kuniamini. Nilisema ndiyo, itakuwa hivyo ndiyo. Yairo akaamua kumfuata Yesu Kristo. Yairo anamfuata Yesu Kristo. Bwana, nilisema mwanangu anaumwa, umponye, na hata sasa amekufa, lakini wewe unaweza, unaweza hata kama amekufa. Yesu akaingia ndani ya nyumba ya Yairo. Wakati anafika nyumbani kwa Yairo, wanamwambiaje? Wanamwambia binti Yairo amekufa. Yesu anasema hajafa, amelala tu. Yesu akachekwa. Watu wanayejua mauti ni nini wakamcheka Yesu Kristo. Akawaondoa ndani ya nyumba, akaingia yeye na baba yake na mama yake na Yakobo na Yohana na Simon Petro. Alafu akamwambia binti, na kuamuru inuka. Binti akainuka. Nini maana yake? Mungu anataka kutufundisha kwamba kama maisha yetu tunategemea Yesu Kristo, kama maisha yetu tunategemea neno la Mungu, kwamba neno la Mungu ndiyo maisha yetu, ahadi ya Mungu ndiyo maisha yetu, hatutakiwi kubadilika hata kama hali inazidi kuwa mbaya. Ndiyo, wakati fulani unakuta kwamba unapoanza kumwabudu Mungu au unapoanza kumtegemea Yesu Kristo, unapoishi maisha ya kiroho, unakuta muda huo huo mfupi hali inabadilika, inakuwa mbaya zaidi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hali inakuwa mbaya. Unaweza ukakata tamaa ukasema, mbona sasa nimemtegemea Yesu Kristo lakini hali inazidi kuwa mbaya. Yesu anasema usiogope. Kama ulinitegemea tangu mwanzo na umeomba yote kwangu, haja zako zote umeomba, endelea kuamini na mimi nitafika kwa wakati wangu, nitakuponya. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Haijalishi unaumwa, haijalishi una ugonjwa unakutisha, ukitazama kweli unakufa, uko hospitali labda, umelazwa labda, unaona unakufa, unaomba, unasali na kuomba mbele za Mungu, unaliitia jina la Yesu Kristo, lakini unaona kabisa hii nakufa. Yesu anasema usiseme unakufa. Kama uliniomba nikuponye, amini Yesu amesikia maombi yangu, ananiponya, kwa sababu amesema nisiogope, niamini tu na mimi nitakuwa hai. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kama mtu akiwa na imani hii, kila kitu kinabadilika, kwa sababu Yesu Kristo atatimiza ahadi yake. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Haijalishi tunapita katika hali ngumu kiasi gani, haijalishi tunapata magumu na majaribu kiasi gani na matisho ya mauti kiasi gani, lakini kama tukimtazama Yesu Kristo, ndiyo imani yetu, tumaini letu, hakuna kitu kitakachotushinda isipokuwa Kristo atatushindia. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu
Hii ndiyo imani anatufundisha katika maisha ya kiroho tunayoishi. Wakristo tunapitia mateso mengi, tunapitia majaribu mengi, matisho mengi, aibu inatuzunguka. Kila mtu kwa sehemu yake, kwa haja zake, amejaribiwa kwa namna yake. Aibu ni kubwa, lakini tushike neno hili. Kama ulimwomba Mungu, ujue Mungu amesikia. Kama unasali na kuomba, ujue maombi yako kwa Mungu yamefika. Swala ni wakati. Wakati wa Yesu Kristo ukifika, utahuishwa, utapona, utabadilika, na wewe utakuwa utukufu kwa wengine. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Tuwe wavumilivu, tuwe na subira. Sisi tunaomba tu kwa Yesu Kristo, lakini wakati wa kupokea haja zetu ni wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunahitaji imani, tunahitaji uvumilivu, tunahitaji kutumaini. Binti Yairo amekufa, watu wanamwambia mwache Yesu Kristo. Unaona kila kitu kimeanguka, lakini ukitazama hakuna tumaini. Unasema basi ni mwache Yesu Kristo. Usije ukafanya hivyo, ndio unapotea. Yesu anasema usije ukabadilika, endelea kuwa mvumilivu kwangu, uwe na subira, jipe moyo, na mimi nitakuponya, nitakubariki. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.